Aje ndugu yangu. Jana ulikuwa umekasirika sana, ulikuwa na njaa, lakini tulikununulia lunch jana ukakula.
Nunua lunch lakini sasa mmetupoteza pesa, ungeniachia hata nijipanga mimi mwenyewe. Sasa toa kama 100 peke yake, 100 sasa kutoa sasa hii kunisaidia. Nimelala tena njaa tena namna hii.
Fanya hivi. Nimeelezwa shida yako na nataka nikupatie long term solution ile yenye itakusaidia. Nataka nikupeleke kuna mahali uende upatiwe dawa. Wewe si ati wewe ni mgonjwa.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kuna kitendo ambacho Geoffrey Mosiria amekifanya ambacho hakijawafurahisha Wakenya. Hii ni baada ya kumfurusha homeless man ambaye alikuwa akiishi kando ya barabara, na Geoffrey Mosiria aliweza kumfurusha huyu kaka na kuweza kumpeleka straight to Mathare Hospital. Na kwenye video ambayo ameweza kuishia hivi leo, ambayo ni part 2 ya hapo jana, ya jana ilikuwa akimfurusha na hivi leo ni akimpeleka Mathare Hospital. Na kitu ambacho kimewaghadhabisha Wakenya ni kwamba wameenamena kusema mtu akiwa homeless siku hizi anapelekwa mental hospital. Wacha tuweze kupitia some few comments hapa hivi. Stanley Blake alisema, lakini being proud to take a homeless sane a person to a mental hospital is diabolical. Na kuna huyo anaitwa Mombasa Gossip alisema siku hizi kukua homeless ni uchizi. Xon Dan akasema kuna jamaa hapo amedhani atasalimiwa pia. Leo Muthoni akasema sasa kamia moja ni nini? Huyu anakashifu Mosiria kwa sababu anasikika kwenye video ati kwamba aliweza kupatia huyu homeless man kamia moja akakula ka lunch pale. Nelwal na akasema shida inaweza fanya mtu akae wazimu. This guy is not crazy, he's talking sense. They gave him 100 bob, he ate but still hungry. Kuwa homeless sio mental disease. Tony Dapo na akasema this guy is working. Wigs Daddy anasema sasa kamia moja na saini konjam. Sondun akasema amestate kabla aseme Mathare. Dekifa naye akasema huyu msee ameenda Mathare juu ana option nyingine, is just homeless not murder. Wangechi naye akasema wazimu anaweza jenga nyumba. Lemni akasema this rate naona huyu Mosiria ndio mgonjwa. With a year na akasema huyu msee sio mgonjwa, ni no sign of mental illness, alikuwa tu njaa na hana mahali pa kukaa. Ukiangalia jinsi ambavyo Wakenya wameweza kutoa maoni pale, wameweza kuona kwamba huyu kaka si mgonjwa ila ni kuwa homeless, na kitendo ambacho Mosiria ameweza kufanya hivi hakijawafurahisha. Na mkikumbuka vyema kabisa, baada ya video ya huyu kaka kuweza kutrend hapo jana, Eric Omondi aliweza kujitolea pale na akasema kwamba akiweza kupata huyu kaka ataweza kumjengea kanyumba hata kama ni kadogo, kwa sababu shida ya huyu kaka si ati yeye ni wazimu, shida yake ni amekosa hela na amekosa mahali pa kukaa. Tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Aje ndugu yangu. Jana ulikuwa umekasirika sana, ulikuwa na njaa, lakini tulikununulia lunch jana ukakula.
Nunua lunch lakini sasa mmetupoteza pesa, ungeniachia hata nijipanga mimi mwenyewe. Sasa toa kama 100 peke yake, 100 sasa kutoa sasa hii kunisaidia. Nimelala tena njaa tena namna hii.
Fanya hivi. Nimeelezwa shida yako na nataka nikupatie long term solution ile yenye itakusaidia. Nataka nikupeleke kuna mahali uende upatiwe dawa. Wewe si ati wewe ni mgonjwa, lakini kuna hospitali yetu ile ya Mathare, amemwambia kuna mama amekuwa akipeleka huko, wakati anakupeleka unakuwa sawa, unarudi sawa, unajifunza. So yule jamaa ambaye jana tuliongea na yeye hapa na alikuwa na shout, tulipata kwamba alikuwa mgonjwa na tumeita ambulance yetu ya county government ya Nairobi, tumempeleka Mathare ili aweze kutibiwa katika hiyo hospitali ya Mathare. Kuna wale ambao wamesema kwamba nilimharass. I didn't harass the patient because of his condition. That's why he reacted the way he reacted. Kwa imeelezwa kwamba yeye ni mwenda wazimu, na kweli tumeorganize apelekwe Mathare. Makao yake ndiyo haya ambayo amejenga kando ya barabara. Tukishampeleka Mathare, akishapona tutampeleka mji wa Huruma, mji wa wazee. Hapo kwa mji wa wazee Ataishi hapo makao ya serikali ambayo hatalipa na familia yake ambao wataweza kumtizama. Naomba mje mchukue, atakuwa katika hospitali ya Mathare, hapo ndio tumempeleka atibiwe. Kwa hivyo tunaomba tushirikiane, mnapoona tunapofanya kazi, support us. We have seen many people criticizing because they didn't know the other side of the story. Before you criticize a video, just follow it up, call us to give you the explanation of what we are doing. Tukifanya tunafanya professionally. We don't just work, we work professionally. Ulichukua hiyo jamaa. Ukiangalia pia hapo gari inaweza anguka imuue. Hapa ni kando ya barabara, kulikuwa na vibanda ziko kando ya barabara ambazo gari ikipita iwaue, wapata accident, watasema serikali haifanyi kazi. So we have to do the right thing. We can't be allowing illegal structures all over. We have to remove all those illegal structures from the road reserves. Ukiangalia hapa ni kando ya barabara. This is the road. Wamejenga katikati ya barabara. This is impunity. Aje ndugu yangu.
Safi ndio. Sema sema.
Jana ulikuwa umekasirika sana, ulikuwa na njaa, lakini tulikununulia lunch jana ukakula.
Nunua lunch lakini sasa mtapoteza pesa, ungeniwachia hata nijipange mimi mwenyewe. Sasa toa kama 100 peke yake, 100 sasa kutoa sasa hii kunisaidia. Nimelala tena njaa tena namna hii.
Fanya hivi. Nimeelezwa shida yako na nataka nikupatie long term solution ile yenye itakusaidia. Nataka nikupeleke kuna mahali uende upatiwe dawa. Wewe si ati wewe ni mgonjwa, lakini kuna hospitali yetu ile ya Mathare, sababu nimewaambia kuna mama amekuwa akipeleka huko, wakati amekupeleka unakuwa sawa, unarudi sawa, unajisimamia. So leo nataka nikupeleke uende wakuangalie. Sisemi ati wewe ni mgonjwa, lakini uende uangaliwe. Kutoka hapo tukupeleke kwa mji wa huruma, mji wa wazee, pale tutafute familia yako. Nyumbani ni wapi?
Ni hapa nakaa na hawa.
Nyumbani kwenu.
Nyumbani hapa nakwambia walikuja wakanichukua hadi walikuja wakanichukua hapo wakanileta hapa.
Mahali pa kuzaliwa ni wapi?
Ni hapa tu, ni hapa, ni hapa. Nyumbani hapa.
Jana ulisema hapa si Kenya.
Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani yetu bwana. Hapa ni nyumbani yetu.
Sawa, tunaomba hivi. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel.
Samuel nani?
Samuel Ngoge.
Ngoge.
Kinyanjui Ngoge.
Kinyanjui Ngoge.
Kinyanjui Ngoge.
Sasa naomba kuna hii gari tumeleta inakupeleka hospitali uangaliwe. Si ati wewe ni mgonjwa.
Si mzuri. Ina siku jana tulikuja hapa ikatuletea shida. Tunaenda huko, rudi pandi. Barabara imepotea, hakuna barabara ilikuwa inaonekana.
Naenda kufanyia shopping.
Hapana, hawazirudisha barabara ilienda yote.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi.
Barabara ilienda yote.
Nataka tuende nikufanyie shopping, nikutoe nguo, kuna viatu uende nyumbani. Tuingie.
Hakuna kitu kama hiyo.
Come, come.
Hakuna, hakuna. Wewe. Enda.
Twende, twende.
Enda, enda. Hakuna.
Twende, mnaenda na huyu. Yule mzee ako wapi mwenye amemleta muende na yeye? Sawa, njoo muende na yeye nyinyi wote. Mnaenda na yeye mnunulie nguo. Nazo.
Kuja Jerry.
Njoo, Njeri njoo.
Kuja. Jerry. Kuja brown huyo. Jerry kuja, kuja, kuja.
Njeri ako wapi? Ingia muende na yeye, nitakupatia transport.
Kuja. Hata yule mwingine kuja.
Kaa hapo.
Kuja.
Mpeleke.
Muteto. Muteto. Muteto, wacha tumwachie kwa heri. Tumwachie kwa heri. Muteto. Muteto.
Si anarudi, mnamwambia kwa heri. Si anaenda kuchukua kitu arudi. We.
Utarudi. Muteto.
Mumfanyie shopping.
Utuletee shopping.
Nataka askari wawili. Rekodi yake iko huko. Kuna siku nilimpeleka Mathare. Ilikuwa lini ndio wakati?
Huyu Katendi alimbeba na taxi.
Huyu alimpelekanga?
Na taxi.
Nataka.
Na taxi.
So ni hawa wawili. Ingieni, alafu nitawapatia transport vile mtarudi. Ingia.
Na kuna mmoja wetu hapo ndani. Kabuda. Mwenye amemtafuta.
Thank you.
Wamemtoa hapa, alikuwa amejishika hivi.
Hawa askari nitawatumia vile wanarudi.
Safi sana.
Wewe mnamwambia ni shopping? Sawa sawa. Atashughulikiwa.
Serikali inajali Wakenya wote hata huyu. Sasa
Wacha tukae na usafi.
Wacha tutoe kwanza hii uchafu yote sasa. Yeye atapelekwa mji wa Huruma akae, serikali itamulisha mpaka familia yake ijitokeze.
Huyu amemleta anakuongelesha.